Stori kubwa kwa sasa ambayo imeendelea kujadilika katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuvunjika au mapenzi kuisha katika ndoa ya Queen Darleen na mume wake Isihaka Mtoro. Na tunajuzwa kwamba kwa sasa Darleen yuko anahangaikia tu talaka yake, lakini ndoa yake tayari imekwisha kuingia jini mkatakamba. Achana na zile mbwembwe za Sabra, sijui amemfanyaje amemfanyaje, lakini hii ni taarifa kutoka kwa mtu wa karibu kabisa na familia ambaye ni Juma Lokole. Alitujuza kwamba Darleen yuko anadai talaka yake, lakini Isihaka Mtoro amegoma kumpatia talaka yake. Na haya yameendelea kuthibitika hata ukienda katika Instagram page ya Darleen, amebadilisha Instagram page ya mtoto wake, amemuita sasa hivi Balkisi, jina lingine tu. Alikuwa mwanzoni akimuita Malkia Balkisi Isihaka, ametoa kabisa na amemfungulia peji mpya, akimaanisha hataki mtoto wake ahusishwe na Isihaka Mtoro. Komenti nyingi zimekuwa zikimtukana na kusema kwamba aliingia kwa mbwembwe, alitamba sana, lakini yote ni yote, wanakuambia kwamba mapenzi yanapoisha usilazimishe. Sasa Juma aliandika hivi: mapenzi yanakuwaga matamu kwa nini siku za mwanzoni, na yakifika tamati mambo yanakuwa vurulu kabisa. Mswati bado yupo anapanda chati. Kumbe yule msanii wa kike wa Bongo Flava anaomba mzigo wake ili amuache Mswati na maisha yake ya zamani. Sababu za msanii wa kike kuomba mzigo wake, kumbe kapata mfanyabiashara kutoka katika ile nchi wanaokula sana pilipili. Unaambiwa msanii wa kike anapendwa sana na huyo mfanyabiashara soon anaenda naye ile nchi yenye sanamu la rais wao wa nchi kuchukua mzigo. Mswati hataki kutoa mzigo wa msanii wa Bongo Flava, anasema kutoa mzigo ni dhambi, yani ni haramu. Msanii wa kike kafunguliwa duka jipya la mashuka ya Uganda na huyo mfanyabiashara pambe sana. Msanii anasubiri tu apewe mzigo wake amposti mfanyabiashara. Hicho ndicho alichokiandika Juma. Juma ameandika mfumo wa kodi, lakini alichokuwa kimaanisha anasema kwamba kwa nini mwanzoni mapenzi yanakuwa matamu sana, yani jinsi ambavyo Darleen alikuwa akitamba Isihaka Mtoro mwanzoni, na ukija kumwangalia huyu Darleen wa leo unaona kuna utofauti kabisa. Kwa anasema mapenzi yameisha, mambo yamekuwa vurulu vurulu kabisa. Ndio maana tunamuona Isihaka amerejesha majeshi kwa mke wake mkubwa Sabra Mami the Brand. Juma akasema kwamba Mswati bado anapanda chati, yani ni kwamba bado Isihaka Mtoro anaendelea kuzungumzika. Anasema Darleen amekuwa akidai talaka yake, lakini Isihaka anamwambia kutoa talaka ni dhambi, ni haramu. Sababu mwanaume pia, mwanamke pia anaweza akatoa talaka, unajua eh? Akamwambia mume wake kuanzia leo sikutaki mara tatu, akamtamkia, akamwandikia, lakini inaruhusiwa umrejeshee mahali yake. Mahari ambayo alitoa kukuoa unairejesha, umeona? Kwa hiyo kile kitendo kinakuwa sio kizuri. Kwa hiyo Isihaka amesema hatoi talaka ngo. Darleen atanengeneka nengenekavyo, lakini Isihaka ampi talaka. Yaani azunguke, azurule, sijui afanye nini, talaka hapati. Lakini sasa Juma anasema kumbe Darleen amepata mwanaume wa Kihindi, nchi ambayo wanakula sana pilipili ni Wahindi, Wahindi ndio wanakula sana pilipili, kwa hiyo amepata danga la Kihindi linamhudumia vitu kama vyote. Ndio maana sasa hivi Darleen amerudi mjini, anapendeza, anafanya photoshoot, anaposti mapicha. Alikuwa ametulia kipindi yupo na Isihaka, na anasema kwamba yule mwanaume amemfungulia duka la mashuka ya Uganda na hivi karibuni ataenda naye Afrika Kusini ambapo kuna sanamu la aliyekuwa rais wa nchi ile Nelson Mandela. Kwa hiyo ataenda naye kule kuchukua mzigo mwingine kuja kuuleta dukani kuuza. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini sasa hili la Darleen kudai talaka, na Darleen nasikia kishapewa tu talaka yake, anaposti danga lake la Kihindi, maisha mengine yanaendelea. Watu wakasema da, kweli unaambiwa kwamba usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Waswahili wanasema pia usinene ukamala. Darleen aliyamaliza maneno, Darleen alitamba, Darleen alisema hawezi kuachana na Isihaka. Kama kuna watu wanatarajia wataachana, wasogeze kigoda wakae, kwa sababu hana plani. Yani hana plani kabisa. Kama kuna vyombo wavute waoshe na kazi zingine ziendelee, lakini kuachana mume wake hafikiri wala hatarajii. Lakini sasa ndo hivyo, penzi limefika mwisho. Sasa hivi tunaona amebadilisha Instagram page ya binti yake, ilikuwa balkis.ishaka, imetolewa sasa hivi. Yani sasa hivi mambo ni vurulu vurulu, msemo wa Juma Lokole. Sasa kuna mtu mmoja ambaye alianzisha kama mjadala Instagram, akasema kwamba unadhani sababu ni nini ambayo imepelekea ndoa za dada wa Diamond Platnumz zimewahi kuvunjika Huku mama yao Mama Dangote akiwa anaendelea kudumu katika ndoa yake na Uncle Shamte na ana furaha kabisa. Ilikuwa ni hoja ambayo ililetwa katika mtandao na watu mbalimbali wakawa wanajadili. Nataka nipite na baadhi ya maoni tuone wanasemaje wadau kwamba kwa nini hawa dada zake wawili na Simba ndoa zao zimewahi kuvunjika. Anamzungumzia Esma ndoa yake na Msizwa, lakini pia Darlene ndoa yake na Isaka Mtoro, huku Uncle Shamte na Mama Dangote wao wanaendelea zao tu kula raha, kula bata, ndoa inaendelea kushamiri na kupendeza kweli kweli. Na pita na comment, uvumilivu nacho ni kipaji. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba wanaume wanalenga wakidhani wanaoa kwa tajiri, matokeo na matarajio yao inakuwa sio. Nilichojifunza, usimpende mtu kwa kitu ama umaarufu wa mtu. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba mama yao lazima abaki na furaha kwa sababu yeye ndio kaoa, ila hao walijikuta wao wameolewa. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba wako serious na kiki lakini sio ndoa, hicho ndicho wanachokipenda na hayo ndio maisha wanayoyapenda. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba ndoa ya kelele nyingi na mbwembwe mwishowe ni ukimya tu. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kama kaka yao anavyowachezea dada wa wenzie, acha na dada zake wachezewe tu. Mwingine alisema kwamba wameachwa kabisa, ila huyo mwingine wa mume wangu peke yangu alizidi sana, hadi ilikuwa ni kero. Mwingine alicomment akasema kwamba mama analea kijana hana noma, ila madada wao walikuwa wanatafuta kujionesha humu Insta na wao wana ndoa pia, tatizo ukewenza. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kwanza siamini kama ndoa ya Queen ndio imeisha hivyo, yaani dada nilijua ndio kafika, mke mkubwa atasepa aisee, kama movie vile. Comment ni nyingi sana, kila mmoja amekuwa akicomment vile ambavyo anaona, na wengi wao wanasema kwamba umaarufu, hawakujali ndoa zao, walijali umaarufu kwanza, kiki kuonyesha kwamba ameolewa. Wengine wanasema tatizo ni ukewenza kwa sababu mama yao yuko peke yake, lakini pia kuna wengine wanasema hata wale wanaume walioenda kuwaoa hawakwenda kutafuta wanawake, walikwenda kutafuta umaarufu na wakidhani wameoa kwa matajiri basi wataupata ule utajiri. Kuna mmoja alinichekesha akasema kwamba Isaka alimuoa Darlene akitaraji kwamba anamuoa dada wa Diamond Platnumz. Baadaye ikaja kugundulika si dada wa Diamond ambaye wanashia baba, bali tu ni mtu ambaye hapo katikati kuna mengi yalitokea, lakini hawana unasaba kabisa wa undugu hata kidogo. Kwa hiyo Isaka akaona okay, mimi niliplani kumuoa dada wa Diamond, sasa wewe sio dada wa Diamond, naishi na wewe kiaje? Comments zimekuwa hivyo, wengi kila mmoja amekuwa akitoa mtazamo wake. Tupe mtazamo wako, unadhani ni kitu gani ambacho kimepelekea ndoa za hawa madada wawili wa Simba zimewahi kuvunjika tofauti na ndoa ya mama yao mpaka leo anaendelea kula zake bata na mume wake Mr. Shamte? Drop comment yako alafu tutapita nayo.